Mkoa wa Katavi ni miongoni mwa mikoa ambayo inakabiliwa na ugonjwa wa kipindupindu huku takwimu zikionyesha mpaka sasa jumla ya wagonjwa 441 wamejitokeza ambapo wagonjwa 419 wameruhusiwa na sita wamepoteza maisha kutokana na tatizo hilo. Takwimu hizo zimetolewa na Katibu Tawala mkoa wa Katavi Albert Msovela wakati akiwasilisha taarifa ya mkoa katika kikao cha kamati ya ushauri ambapo amesema walioathirika zaidi ni wanaume.
Taarifa ya mwenendo wa magonjwa ya mlipuko. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna changamoto ya ugonjwa wa kipindupindu. Mkoa wetu ni kati ya mikoa ambayo imekumbwa na changamoto hii, na hasa kwa mkoa wetu uko katika wilaya ya Tanganyika katika tarafa ya Karema. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tunavyojua kwamba ugonjwa huu huenezwa kwa njia ya maji au chakula kilichochafuliwa na kinyesi cha binadamu aliyeambukizwa ugonjwa wa kipindupindu. Na tuna taarifa kwamba ugonjwa huu unasababishwa na bakteria ambaye anaitwa Vibrio cholerae. Kwa hiyo changamoto hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo, na ukienda kwenye ukurasa ule unaofuata ni wa 190, hausomeki vizuri, tumeonesha takwimu pale hali ya mlipuko wa kipindupindu kufikia Novemba 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii taarifa ambayo tumeiweka kwenye jedwali ambalo liko hapa kwenye majedwali haya matatu manne hapa, niombe niweze kuyafanya, niweze kutoa taarifa ya leo mpaka tukiwa katika kikao hiki, jumla ya kesi ambazo kwa maana ya wagonjwa ambao tunao wamejitokeza mpaka leo ni 441 na walioruhusiwa ni 419, na vifo ambavyo vilijitokeza kutokana na changamoto hii ni vifo sita. Na kwa takwimu ambazo tulizipata kijinsia, wagonjwa ambao waliathirika zaidi ni akina baba mpaka leo, manake ni wagonjwa 235 na akina mama ni wagonjwa 206. Kwa hiyo unapata hiyo jumla ya 235. Lakini katika mgawanyo wa umri, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona kwamba watu ambao wana umri kuanzia miaka 15 na kuendelea ndio wameathirika zaidi na ugonjwa huu kwa sababu idadi yao imefikia 187. Lakini kwa watoto ambao wana umri wa miaka 5 mpaka 15, hapo pia ni kati ya age ambayo imeathirika sana kwa sababu ilifikia idadi ya watu 150. Lakini tuna watoto ambao wana umri kati ya mwaka mmoja mpaka miaka 4 walikuwa 92, na wale watoto ambao chini ya umri wa mwaka mmoja wako 12. Lakini kwa maeneo ambayo yameathirika sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, kule Karema ni eneo la Ikola ambao tumekuwa na kesi 245, lakini eneo la Isengula 67, Kabaramsenga 10, Karema pale 13 na pale Kalya 5. Kwa hiyo idadi mpaka leo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapozungumza tumefikia kwa maana ya kesi 441.
Msovela amesema sababu ambazo zimepelekea kuwepo kwa ugonjwa huo ambao umedumu kwa muda mrefu hivi sasa ni pamoja na uanzishwaji wa vijiji vipya ambavyo havina miundombinu wezeshi, huku mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko akiagiza hatua zichukuliwe kukomesha ugonjwa huo.
Lakini tulikwenda mbali zaidi kuona nini sababu ambazo zinapelekea tukawa na changamoto ya mlipuko huu ambayo haiishi kwa muda mrefu. Na hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, limekuwa liko up and down, linaibuka leo unakuta na kesi moja, kesi tano, mara zinakwenda zinafika 10. Changamoto ambayo tumeiona kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni baadhi ya afua za mapambano dhidi ya kipindupindu ambazo zimekuwa zikilegalega kutokana na ukosefu wa bajeti ya utekelezaji. Lakini pamoja na hilo tumeendelea kuhakikisha kwamba tunaendelea kudhibiti hali ya mlipuko wa kipindupindu. Sababu nyingine ni kuanzishwa kwa vijiji vipya visivyokuwa na miundombinu ya maji na vyoo. Na hili ndio sehemu kubwa tumeona kwamba limekuwa likiathiri kwa sababu miundombinu ya maji, upatikanaji wa maji umekuwa ni shida kwa sababu watu wengi sasa katika maeneo yale ambayo sio rasmi wamekuwa wakitumia maji ya visima vifupi. Lakini pia tukaona sasa changamoto nyingine kwamba ni kuanzishwa kwa vijiji visivyo rasmi. Hii bado ni changamoto kwa sababu havina hiyo miundombinu ambayo ni wezeshi kwa wananchi. Changamoto nyingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mwitikio hafifu wa jamii kwenye afua za mapambano dhidi ya kipindupindu. Bado kumekuwa na mwitikio hafifu pamoja na elimu kuendelea kutolewa, lakini bado imeonekana kuna dhana potofu ya kuamini pengine kwamba kuna mambo pengine ambayo sio ya kibinadamu. Changamoto nyingine ni maji ambayo yanatokana na katika vyanzo vilivyopo pia hayatibiwi kwa kutumia klorini.
Na hivyo kutokuwa na uhakika wa usafi na wa maji safi na maji salama na ya kutosha. Lakini tumeendelea kuongeza uwekezaji katika miundombinu ya maji na kushirikiana na wenzetu wa RUWASA kuhakikisha kwamba maeneo hayo kuhakikisha yote yanakuwa na upatikanaji wa maji safi na salama. Lakini kuendelea kuimarisha kutoa elimu kwa umma kuhusu afya ya jamii pamoja na ufuatiliaji na utekelezaji wa sheria na usafi.
Jambo la kwanza, magonjwa ya mlipuko na hasa ugonjwa wa kipindupindu ambao katika halmashauri mbili, halmashauri ya Tanganyika pamoja na halmashauri ya Mpanda, tayari tatizo lipo na linaendelea. Kwa hiyo niwaagize wakuu wa wilaya pamoja na wakurugenzi na wataalamu wote wa afya mkakae vikao vya kimkakati, mkachukue hatua zinazostahili bila kuona huruma, kwa sababu ugonjwa huu tukiona huruma kwa wananchi wetu na hasa wale wanaofanya biashara katika mazingira machafu, mazingira hatarishi, maana yake ni kwamba ugonjwa huu uendelee kudumu. Kuna baadhi ya mikoa inaweza ikawa imefikisha sasa miezi takriban 6 ugonjwa wa kipindupindu umedumu. Nataka sasa kumaliza karibia mwaka mzima ugonjwa hautoki. Na sisi si malengo yetu kuteseka na jambo hilo, na ni ugonjwa mbaya unaambukiza kwa haraka na unaweza kupoteza maisha kwa haraka endapo huduma haitapatikana kwa haraka. Kwa hiyo hili si jambo dogo, ni jambo kubwa. Mkaweke mikakati mahususi na kuitekeleza mikakati hiyo ya usimamizi wa afua zote zinazohusiana na kuhakikisha kwamba ugonjwa wa kipindupindu unaondoka kabisa katika mkoa wetu wa Katavi.